Nilimtaja Mheshimiwa Omar Issa Kombo, Mheshimiwa Simai Hassan Sadik na Mheshimiwa Profesa Shukran Elisha ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nianze kwa kushukuru Mwenyezi Mungu, Mola ambaye mpaka muda huu bado anaendelea kuturuzuku neema yake ya uhai na kuniwezesha kuweza kusimama kwenye bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nichukue fursa hii kukupongeza kwa kunipatia nafasi ya kuchangia hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mema na mazuri anaendelea kuyafanya katika taifa letu. Sote ni mashahidi, ni mambo mengi mazuri makubwa ameyafanya katika kipindi kifupi cha uongozi wake cha miaka mitatu. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, na tunaendelea kusema kwamba mimi sisemi kwamba nasimama na mama, tunaenda na mama. Tunaenda na mama. Maana unaposimama hufiki, lakini unapoenda unafika. Kwa hiyo unapata tuseme kwamba tunaenda na mama. Vile vile nichukue fursa hii kumpongeza sana Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya kule Zanzibar. Sote ni mashahidi wa bunge kutoka Zanzibar kwa ni mapinduzi makubwa ya maendeleo yamefanyika katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Mwinyi. Kwa kweli tunasema vile vile tunasimama na tunaenda na Dr. Mwinyi miaka mitano mingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Dr. Jafo pamoja na naibu waziri kwa hotuba zake na uwasilishaji wake mzuri wa taarifa yake ya wizara yake kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa bajeti ya mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nikiwa nimesimama kwenye bunge la tukufu, tunajadili bajeti ya Muungano. Tunakwenda kutimiza miaka 60 ya Muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli hiki si kipindi kidogo. Lakini vile vile wenzangu wengi wameelezea faida na umuhimu wa Muungano. Na mimi nataka niseme kwamba na nilikubaliana na wote waliotangulia kwamba ziko faida kubwa na nyingi za Muungano. Hili halitaki tochi. Upinge ukubali, faida ziko nyingi za Muungano. Na Mheshimiwa Waziri ametaja kadhaa kwenye ukurasa wake wa 14 na 15 faida za Muungano. Lakini na mimi nitagusia chache kwa mfano. Kwa mfano ameelezea elimu ya mikopo ya juu ambao wananchi kutoka pande zote mbili vijana wetu wanafaidika kutoka kupitia bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Lakini kama haitoshi, sisi kule Zanzibar kuna TASAF, wananchi wetu wanaendelea kufaidika kupitia miradi ya TASAF ambayo inataka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mifuko ya jimbo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wakati wa uwasilishaji wa taarifa yake. Lakini vile vile kuna miradi mingi ambayo inatekelezwa katika majimbo yetu. Kwa mfano, kwenye majimbo yetu kule Zanzibar kuna mashule yamejengwa, kuna miradi ya maji ambayo imetekelezwa kutokana na fedha za ahueni za Uviko 19 ambazo zilipatikana kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nimpongeze sana Dr. Mwinyi, amesimamia na ametekeleza ipasavyo. Kwa kweli tunapotaja faida za muungano ni nyingi, lakini yote kama haitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kubwa kubwa kuliko yote ni umoja wetu, undugu wetu, amani na usalama wa taifa letu. Hili ni jambo la kuendelea kujivunia na niendelee kuomba wabunge wenzangu na wananchi wote wa Tanzania tuendelee kuulinda, kuudumisha, kuuenzi na kuengaenga kwa wivu mkubwa na nguvu zote muungano wetu. Asitokee mtu kujaribu kusema vibaya vibaya muungano wetu, kwani kuna faida kubwa. Hakuna hata mmoja ambaye hahitaji usalama na amani wa maisha yake, lakini wa taifa lake. Muungano huu unachochea sana amani na usalama wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema kwamba muungano sasa unatimiza miaka 60. Hiki ni kipindi kirefu. Maana yake mtu aliyezaliwa kipindi cha muungano leo hii kama ni mtumishi wa serikali anatakiwa afanye nini? Astaafu. Nakusudia kusema nini? Nakusudia kusema kwamba kama ni miaka 60 ya muungano, maana yake kizazi cha sasa cha Tanzania, asilimia kubwa ya Tanzania walizaliwa baada ya muungano. Sasa tujiulize, ni idadi gani ya Watanzania wa kizazi cha Tanzania wanafahamu kiundani umuhimu na faida za muungano? Maana yake kama serikali, kama Watanzania, Ipo haja ya kutoa kwa mawanda makubwa elimu ya muungano ili vijana wetu wa Tanzania wenzetu waendelee kuujua kwa undani umuhimu na faida za muungano wetu. Vinginevyo tukiachia wale wenye nia mbaya na muungano huu, wapotoshaji wakaendelea kuupotosha umma wa Watanzania, kizazi cha Watanzania, itapelekea katika hali mbaya ya muungano wetu. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, muendelee kufanya utafiti. Ni Watanzania idadi gani ya Watanzania wanaufahamu kwa undani muungano? Nafahamu jitihada mbalimbali umezichukua za kuendelea kutoa elimu juu ya muungano, maswali mbalimbali ya muungano, lakini ipo haja ya kufanya utafiti na kutanua mawanda ya elimu kuhakikisha kwamba kizazi cha sasa kinaendelea kutambua umuhimu na faida kwa mapana ya muungano wetu. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nigusie masuala ya mradi mmoja wa kurejesha ardhi iliyoharibika na uhakika wa usalama wa chakula. Mheshimiwa Waziri ameeleza katika ukurasa wa 47 hadi 48. Huu mradi ulianzishwa mwaka 2017 wakati mimi nikiwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Micheweni. Na mradi huu kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri unatekelezwa katika wilaya tano, 4 Tanzania bara na 1 Zanzibar. Huko Zanzibar ni wilaya Micheweni ambapo unatekelezwa katika shehia 7, shehia ya Mjini Wingwi, Micheweni, Chamboni, Maziwa Ng'ombe, Kiuyu Mbuyuni, Shanake na Shumba mjini. Kwa kweli nipongeze sana mradi huu. Umeleta faida kubwa na miradi mbalimbali imetekelezwa. Tumeshuhudia baadhi ya miradi, mfano pamejengwa maeneo ya kukaushia mwani katika shehia ya Kiuyu, lakini vile vile pamejengwa mitambo ya kukaushia mwani, mitambo miwili ambayo imejengwa katika upande wa Kiuyu, lakini vile vile kama haitoshi pamechimbwa visima viwili katika shehia ya Kiuyu na Shanake. Lakini kama haitoshi vile vile pamejengwa mabanda ya kisasa matano ya ufugaji wa mbuzi. Hizi zote ni faida ambazo zinatokana na mradi huu. Lakini kama haitoshi, kama nilivyosema, kumejengwa maeneo ya kuoshea mwani au vichaga 19 vimejengwa katika shehia ya Kiuyu pamoja na Maziwa Ng'ombe. Hizi ni faida ambazo zinatokana na mabanda haya. Lakini niulize, katika mradi huu kuna shehia 7 kama nilivyosema, ikiwemo shehia yangu ya Mjini Wingwi ambayo inatoka jimbo la Wingwi. Lakini ukiangalia miradi yote hii imetekelezwa maeneo mengine. Shehia yangu ya Mjini Wingwi hakuna mradi au ni michache ambayo imetekelezwa. Mpaka nafika pale najiuliza, hivi huu mradi hii Mjini Wingwi imeingizwa kuongeza idadi tu, kwa nini haiendi kufaidika kama ambavyo shehia nyingine zimefaidika? Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri, shehia Mjini Wingwi katika jimbo langu la Wingwi iangaliwe katika kufaidika na mradi huu. Lakini niendelee vile vile kuomba, nimepata taarifa kwamba mradi huu unakwenda kukoma mwezi wa 6 mwaka huu, na hata kwenye taarifa yako kwenye ukurasa wa 100 na kadhaa umeeleza kwamba umeomba kiasi ya zaidi ya milioni 400 kwenda kutekeleza miradi mbalimbali, lakini hukueleza kwamba wilaya ya Micheweni inakwenda kufaidika nini katika kipindi cha bajeti kinachokuja. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri kwamba mradi huu na sisi wilaya ya Micheweni bado uendelee kuendelea, kwani bado kuna uhitaji mkubwa kutokana na mradi huu, wananchi bado wanaendelea kuuhitaji. Mheshimiwa Waziri, nadhani umenifahamu katika hilo. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nigusie swala la mfuko wa jimbo. Wenzangu wengi wamegusia juu ya mfuko wa jimbo, kadhia ambayo tunaipata sisi wabunge kutoka Zanzibar, na wengine wamegusia wakurugenzi wa halmashauri. Lakini mimi niseme tatizo si wakurugenzi. Kwa upande wangu mimi mkurugenzi wangu yuko vizuri wala hana tatizo. Shida ni sheria, kwa sababu mfuko huu unaongozwa na sheria mbili tofauti. Unapotoka Jamhuri ya Muungano unaongozwa na sheria ya
Malizia sentensi yako.
Asante, unaongozwa na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na unafika Zanzibar unaongozwa na sheria ya Zanzibar. Sasa naomba niulize, kama mfuko huu unatolewa kwa lengo moja tu sawa na wabunge wa Zanzibar na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nini wenzetu kutoka bara wanatumia mfuko huu kupitia forcing account, lakini sisi Zanzibar haturuhusiwi kutumia forcing account? Lazima hizi mambo tuangalie, na ikiwezekana Mheshimiwa Waziri, nikuombe kama ni sheria basi sisi ndio watungaji wa sheria, iletwe sheria bungeni tubadilishe na sisi tuweze kufaidi na kusimamia mfuko huu kama wenzetu wabunge kutoka Tanzania bara. Baada ya machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asanteni sana.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.